Habari za biashara na uchumi, tunaelezwa kwamba waigizaji wa filamu kutoka China wameahidi kutangaza vivutio vya utalii vilivyopo Tanzania, ikiwa ni njia ya kuvutia na kuongeza idadi ya watalii kupitia vipindi vya filamu vilivyorekodiwa katika maeneo mbalimbali ya kitalii hapa nchini. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Mwenyekiti wa Bodi ya Utalii Tanzania, Jaji mstaafu Thomas Mihayo, amebainisha hayo jijini Dar es Salaam katika hafla ya kuwaaga wasanii wa filamu kutoka China waliokuja nchini kwa shughuli za kisanii na kuangalia vivutio vya utalii.
Wamekuja kuchukua filamu ya Adventure Tanzania na wamechukua vivutio vyetu mbalimbali. Wamekwenda Selous, wamekwenda Ngorongoro, wamekwenda Serengeti, wamekwenda Pemba. Hawa sasa, hawa waliokuja, ile TV yao wanayoiwakilisha ina watazamaji wanaokaribia milioni 800. Hiyo ina
Aidha, mmoja wa wasanii kutoka China, Shao Wen, amesema kwa muda wa wiki 2 walizokaa nchini Tanzania wamejifunza mengi na kuona vitu vingi ikiwemo umuhimu wa kutunza wanyamapori na kuahidi kwenda kutangaza vivutio walivyoviona nchini mwao.
I'm very happy to come to Tanzania. I'm very, very interested in these people, these rare people, because it's very passion.
Fursa muhimu sana kwa hao watayarishaji wa filamu kuja Tanzania kwa ajili ya kuchukua series yao katika maeneo mbalimbali ya Tanzania, ambayo itatoa mchango katika kutangaza mandhari mahususi ya Tanzania, kutangaza vivutio vilivyoko Tanzania, lakini pia kuleta teknolojia ya filamu kwa wadau wetu wa Tanzania.
Vipande vya filamu walivyoigiza katika maeneo mbalimbali ya kitalii nchini vitatumika katika mfululizo wa tamthilia inayoonyeshwa Hunan TV ambayo ina watazamaji zaidi ya milioni 800 katika nchi hiyo yenye watu wanaofikia bilioni 1.2. David Ramadhan, Channel 10.
Draw ya kwanza ya shilingi milioni 20 kupitia bahati nasibu ya Biko imepata mshindi baada ya mkazi wa jijini Arusha Huruma Mkongwa kutangazwa mshindi. Draw hiyo iliyochezeshwa leo ikiwa na ongezeko la